Katika maono aliona.
Poleza, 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 poleza. Tuabudu hivyo kwa sababu hakuna kulinganishwa na wewe. Wewe uko juu ya yote. Tukiomba na amani yako izidi kutuonekania kama vile usivyo. Ubarikiwe Bwana wa majeshi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kweli
Truly,
tunapoyakumbuka matukio yanaumiza moyo,
when I remember the outcome, it pains my heart.
lakini hatuna jinsi.
But we don't have a way.
Mungu ametuchagua tumtumikie.
God has chosen us to serve Him.
Wengi walisema na wakanuna, mbona hatukujitambulisha kikamilifu?
Many complained and grumbled and asked, why didn't we introduce ourselves?
Hii ndio saa ya kujitambulisha.
This is the time to introduce ourselves.
Huduma ambazo ninazo,
The ministry that I have,
huu ndio muda wa kuzisema sasa, kwa sababu nimekuwa ni muda wangu.
this is a time to speak about it. Because it has come my time.
Msimamizi hatasema
The leader will not speak.
nimekamata muda wake.
I've taken the space.
Amen, amen.
Amen.
Naitwa John Almasi,
My name is John Almasi.
ni kiongozi mkuu wa wana wa manabii.
I'm the chair leader of Children of Prophetess.
Ni ministry ambayo imeanza hapa Marekani,
It's a ministry that started here in the United States,
lakini imekuwa na Afrika.
but it was also in Africa.
Tumekuwa Kongo,
We were in Congo, we were in Tanzania, we were in Malawi, we were in Burundi, and in Kenya,
tumekuwa Tanzania, tumekuwa Malawi, tumekuwa Burundi na Kenya na Mozambique.
and also Mozambique.
Amen.
Amen.
Lakini niko na makamu ambaye ni wa chini yangu.
But I have my vice leader.
Tatamani asimame wamuone.
I'll ask her or him to stand up so we can see.
Tumpigie makofi.
Let's clap our hands for him.
Yule ndiye makamu,
She's the vice.
ana maono ya wana wa manabii.
She has a vision for the children of prophetess.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aseme kidogo hata jina lake basi.
Let her speak a little about her name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Na mimi nitasema kidogo kwa kweli.
I'll also speak a little.
Kitu cha kwanza ambacho nitakwenda kukiongea,
The first thing that I'll talk about,
wanaonijua walio wengi wameshanifikia, mama, mbona tunaona kama vile uchangamki,
a lot of people already came to me and said, why are you not hyping up?
mbona tunaona hauimbishi, mbona tunaona ufanyi hivi.
How come you're not singing or doing any ministry?
Mbetu dimashe hii yenyewe ilipita
Last Sunday that passed,
saa 1 ya usiku
during 7 a.m.,
niliumwa na liziwa na homa kali sana
my breast was hurting with fever.
mpaka siku ya tatu ndo nilikuja kujisikia sasa afadhali.
Until Wednesday, that's when I felt a little better.
Lakini nilipokuja kuona kwamba tuna kazi ya kuja huku,
When I came to see that we have a work to do here,
nilisema sitabakia, nitaenda tu.
I said I will not stay, I will go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio hivyo najisikia kama vile nguvu zile zenyewe nakuaga nazo
And now I feel the power that I used to have.
kama nimetingizika.
I see that's coming back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama jinsi mwenyekiti alivyosema,
Just like the chair spoke,
kwa kweli yeye ndio tunaendana na yeye katika huduma hii ya wana wa Mungu.
truly we work together with him in this ministry.
Na tunamshukuru Mungu maana tunaamini, tunamtegemea yeye atatuendesha.
And we thank God because we believe that he will enable us.
Na yale ambayo tujaona kwa mkono wa Mungu tutayaona.
And everything that we see from the hand of God, we see.
Na yale ambayo tujafanya tukiwa na Yesu tutayafanya.
And everything that we haven't done with Jesus, we can do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ninacholilia tu wana wa Mungu tuwe kimoja.
But what I ask for is for children of God, let's be together.
Maana maisha yote ya Ukristo, mzunguko wote wa Ukristo nikiwa pamoja.
Because all Christianity life is one.
Ndio maana Yesu alisema kwamba nawaombea hawa wawe pamoja kama jinsi sisi tulivyo mbinguni pamoja, na wenyewe hapa duniani wawe pamoja.
That's why Jesus said that I pray for them to be in unity, just like I and Father in unity.
Jisikie ukifika Tennessee uwe wapi.
Feel like when you come to Tennessee that you belong there.
Na mimi nikifika hapa nijisikie tu niko mwana wa Mungu.
And when I arrive here, I want to feel home.
Na tukifika kwa kaka yangu pale nani Ohio, tujisikie ni sisi wale wale.
And if we go to Iowa, let's feel that we are the same people.
Tukitembea katika hivyo, tutatembea katika ulimwengu na nguvu kubwa.
If we walk in unity, we walk with all power around the world.
Maana tutajisikia sisi ni wana wa Mungu.
Because we feel like we're children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kinachotuma shetani hatuwezi
What makes the enemy to conquer us
ni kwa sababu kila mtu anajisikia ule ni wakule,
is because everyone feels separated.
ule ni wakule.
This belongs to that group.
Sasa pale ananyang'anya mawazo yetu, na akishachukua mawazo yetu, tukipigana vita hatuwezi tukashinda.
That's why he steals our conscience. And when he takes our conscience, if we fight the battle, we won't be able to conquer.
Lakini tukijisikia tuko pamoja na sisi wote ni wana wa Mungu, hawezi akatushinda kamwe.
But if we feel like we're together, and we're all children of God, he will not conquer us.
Na Mungu awabariki.
And may the Lord bless you.
Tuko hapa
We are here.
ni kwenye mafungo.
We are in fasting.
Wana wa manabii Canada
Children of prophetess in Canada,
na wao wako kwenye mafungo.
they are also in fasting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tufungue Biblia.
Let's open the scripture.
Nitakaposoma kitabu,
We'll read a book.
makamu dada Itando atasoma, ataomba Mungu. Nikimaliza kusoma ataomba Mungu.
The vice chair leader will pray.
Mathayo sura ya 5
Matthew chapter 5,
mstari wake wa 16.
chapter 16.
Mimi nitakuwa wa kwanza kabisa.
I'll be the first one there.
Mtu mwingine atakayejisikia atasoma kwa vitabu nitakavyomwambia,
Whoever feel like reading, they'll read to the next book they'll tell you.
lakini hichi cha kwanza ni cha kwangu.
But this first one is mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisimama kufundisha
If you stand up to teach,
ile kitabu ambacho umekiandaa kukifundisha cha kwanza,
that first book that you prepare to teach,
ni wewe ndio unatakiwa kukisoma.
it's you who are supposed to read it.
Ndivyo tulivyofundishwa hivyo.
That's what we were taught.
Neno la Bwana linasema Mathayo sura ya 5
The Word of God says, in the book of Matthew chapter 5
mstari wa 16.
and verse 16.
Wa 16.
16.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Omba Mungu.
Mwene ombe tato mwigulu, mwene ombe siku wa Yesu Kristo. Tuli mu ukanya tata ni uwanja polo. Tata ndushi onge mukanya tumbaka kana tuli munyatambala ntongelele mwaka nao olu kwacha bitanga bubaka. Na bibo tata tuli na kila sababu li oshukuru i ukanya ni uwanja polo oli mwigulu. Shietani wo tata mano mango na bino bitanga Bwana Yesu uli mbele yobe ni mano mango. Mano male mango mobe mwene ombe wala tamale mango mabaganga. Lola wobe mandi Yohana limasi iyo. Mwene ombe nibo tata obi mwene ochwe. Obe osale ochwe otende mwingana. Obi walo otale. Bale babele mu uibocha basomi, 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 basomi. Kila mtu abele mu otu ichotocha o eke. Ni ichwa nicho tona nibo boki ta ele hekima. Mo eke mobele momone abitu byose. Hekima ebi momone emo, maarifa mabi momone emo, usemi bile momone emo. Bonge bange batena nibo makambo mochi saka mwikolo mosi mali mwingana ono bene bene ali mwana wa Mungu. Wanji mwana wao. Na bangi wanatena nibo bene bali ono ali Mungu. Pamoja na labu ipinga, pamoja na labu ema, lakini bango kwacha bene bene imwikolo. Ndelo mpaka ba enyo tata tuli mu ubocha mwana mama. Obi mwene tata wichwaleye mwingana wabe mambo yote. Ili kusudi bechubo olya, bechubo ungwa, mwene ombe tungwele mana isaka mwikolo. Ekalole mitema yetu, kila mtu ailole alia ose ya ekeche, na kila mtu aimale ozamu sawasawa na ela yoshikolo. Nibo tata wa mwitu wale bino, ewinsoshi wiiba malenga. Ewinsoshi wiiba malenga. Nje tata obi mwenye wichwale imwale na onkobe ele olende wake bwenge na olende we mwenyewe. Na bechune tungi tata bo olia ele. Tata nibo obalembe ata wale mtole. Kila cho ile na chwalele kinyume lobe mwene on. Lechutebe na lela anibo china la Yesu wala tale olopata nafasi. Bali obalembe na wobu uwepo na utukufu wobe otawale mwingane yetu bechu bose baraka na pelo zaka mwikolo sita wale mtole. Byose bya onja wa mwitu tabipate nafasi uchina la Yesu. Amen.
Somo letu,
Our scripture.
watu waonapo matendo yetu
When people see our actions or deed, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Somo letu, watu waonapo matendo yetu
Our scripture. When people see our deeds, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Nani atasema mkibembe?
Who can say Kibembe?
Watu waonapo matendo yetu.
When people see our action,
Ni kusema hivi kisi niko nasema, sio kusoma. Watu waonapo matendo yetu
when people see our deeds,
wamtukuze Mungu.
let them glorify God.
Nani atatusaidia?
Who can help us?
Bato bana mona yetu mishinga.
When people see our actions,
Banja kule mweneo.
Let them glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nani ataniambia mkinyarwanda?
Who will tell me in Kinyarwanda?
Mlugha yoyote nyingine unayoijua.
In any language that you know.
Nani atasema?
Who is saying Kinyarwanda?
Lakini ninahisi kwamba sisi wote tumeelewa.
But I believe that we all understood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilitaka nifundishe habari
I wanted to teach a news,
nabii na kazi yake,
a prophet and their work.
lakini yaweza kuwa tukalifundisha kwenye mkesha hili somo,
But maybe we teach it during the prayer.
nabii na kazi yake.
A prophetess with their work.
Ila leo kwa sababu na muda umeenda,
But today, because of time,
nataka tugusie neno fupi.
I want us to touch a short word.
Watu waonapo matendo yetu
When people see our actions, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Hichi kitabu cha Mathayo ambacho tumekisoma,
This book of Matthew that we have read,
Mathayo kama mwanafunzi wa Yesu
Matthew as disciple of Jesus,
ambaye aliitwa kwa misingi ya kumtumikia Mungu.
that was called in foundation to serve God.
Mathayo kama mwanafunzi wa Yesu
Matthew as disciple of Christ,
ambaye aliambiwa na Yesu, acha vyote ulivyo navyo
that was taught by Jesus, leave everything that you have and follow me.
unifuate. Mathayo akamfuata Yesu.
Matthew followed Jesus.
Yale aliyokuwa akiyafanya aliyaacha, kwa sababu Yesu alimwambia, acha vyote unifuate, acha vyote unifuate.
Whatever that he used to do, he left it. Because Jesus, he told him, leave it and follow me. Leave all and follow me.
Jana mwalimu alisema unapoungama makosa yako na uyaache.
Yesterday, the teacher said, when you confess your sin, leave it.
Ndivyo mwalimu wa jana usiku alihubiri.
That's what last night's preacher said.
Leo na mimi nataka nigusie watu waonapo matendo yetu wamtukuze Mungu.
Today also I want to touch. When people see our actions, let them glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen. Amen.
Mimi sijui ni matendo gani ulionayo.
I don't know what type of actions you do.
Mimi sijui ni hali gani ulionayo.
I don't know what type of behavioral character that you have.
Lakini nataka nigusie hali yako.
But I want to touch about your situation.
Nataka nianze na mivalio yako.
I want to start with the way that you dress.
Mivalio unayoivaa
The dressing that you wear.
huko nyumbani, shuleni na kazini.
Outside, at home, at school, and at work.
Watu wamtukuze Mungu kupitia mivalio kwanza.
Let people glorify God through the way that you dress.
Mivalio unayoivaa,
The dress that you dress,
watu wanaweza wakamtukuza Mungu, wakasema yule
people can glorify God. They will say that that person, they are truly a Christian.
ni Mkristo. Lakini wamama wengi, wababa wengi, mivalio yao haionyeshi kama Mungu anaweza akatukuzwa kupitia wao.
But a lot of mothers and a lot of fathers, the way that they dress, it doesn't show that God can be glorified through human being.
Haionyeshi.
It doesn't show.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Na sisi wazazi ambao tunawalea watoto, misingi ya kusababisha Kristo asitukuzwe kwa sababu ya watoto hao,
And us as parents, that we take care of our children. A foundation that will not make Jesus be glorified through your children.
bado tuna deni kwa Mungu.
Still we have a debt before God.
Amen.
Bado Mungu anahitaji,
Still God wants
Amina.
Mungu anataka tuwafundishe watoto
us to teach our children
hali ya kumpendeza Mungu.
how to glorify God.
Watu waonapo matendo ya ile familia watasema ile familia inamwamini Mungu.
When people see the act of that family, they will say that this family believes in God.
Watu wataokoka sababu ya matendo wanaoyaona kupitia watoto.
And people will be saved because of the action that they see in that family.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema nuru yenu na iangaze.
The Bible says, let your light shine.
Ulisomaje Kiingereza? Sema kidogo Kiingereza. Kiingereza kinatuambiaje?
Matthew chapter 5 verse 16 says that, in the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu na wamtukuze Mungu.
In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven.
Tupigie Yesu makofi.
Let's clap our hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nuru ulio nayo, nuru Nayo, mwangaza ulio nao, watu wauone.
The light that you have, The light that you have and the light that you have, let people see it.
Watu wakiona wamtukuze Mungu.
When people see it, let them glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Matendo yako ulio nayo yatasababisha watu wamtukuze Mungu.
Your deeds that you do, it will make that people glorify God.
Sema amina.
Say amen.
Ukiwa na matendo mabaya na huku unashika Biblia mikononi, unaenda kanisani, nani atamshukuru Mungu?
If you have bad deeds, and here you're holding Bible in your hand, you go to church, who will thank God?
Nani atamsifu Mungu?
Who will glorify God?
Ni nani?
Who?
Ni nani?
Who?
Hakuna.
There's none.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina, amina.
Amen.
Matendo yako
Your deed,
yaonekane mbele za watu.
let it be seen by men.
Biblia inasema ukisoma 13 inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
The Bible says, if you read chapter 3, verse 13, it says, you are the salt of the earth.
Chumvi ni niseme kiungo, kifaa cha kula.
Salt
Ni kiungo kizuri.
is a good recipe.
Ni kiungo kizuri.
It's a good recipe.
Hiki kiungo cha chumvi endapo kikiwekwa chini, watu wakakikanyaga, ukikichukua tena na kukiunga ndani ya mboga, mboga zimeharibika.
And this recipe of salt, if it's placed on the floor and people step on it, if you take it again and add it in your soup, the soup will be destroyed.
Amen.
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 Hello. Mboga zimeharibika.
The soup will be destroyed.
Nani atazikula?
Who will eat it?
Nani atazikula hizo mboga?
Who will eat that soup?
Alafu ikiwa ni mikebuka mibichi hivi,
Especially if it's a vegetable.
waniwekee hiyo chumvi.
To put that salt in it.
Mimi kwanza
I myself first,
nitaanza kumtukana ule mwanamke.
I'll start cursing that wife.
Ulifunzwa na wazazi wako aje?
How did your parents teach you?
Hivi wazazi wako walikuwa wanakupatia semina kabisa mpaka uniharibishie mboga zangu nzuri?
Were they giving you a ceremony? Until you destroy my good food.
Mimi nimefanya gharama eh?
I made a lot of amount.
Mwanamume anasema hizi pesa zangu niko naenda kuzinunua mkapa,
A husband will start complaining, this is my money.
yaani mpaka nimetoa $100 ya kununua tu mikebuko upike tukula na familia.
I haven't offered that type of money to buy you this food so you can cook for the family.
Unaziharibisha kwa kuunga chumvi hivi.
How come you mess it up with this salt?
Akitafuna hivi anasikia jiwe.
When they eat, they feel rock.
Akitafuna hivi anasikia chumvi iko mingi sana.
When they eat, they feel like there's a lot of salt.
Ugali hautateremka.
The fufu will not go down.
Amina.
Amen.
Matendo yetu
Let our deeds,
watu wayaonapo wamtukuze Mungu.
when people see it, let them glorify God.
Shida ya watu wa Afrika,
The problem of people from Africa,
wamekuwa na mazoea ya kusikia neno la Mungu, anapotoka nje lile neno analisahau.
they get used to hearing the word of God. When they go outside, that word, they forget about it.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Lakini kama uko mtu unapofundishwa neno na unalitafakari, unalicheua jinsi mbuzi inavyocheua majani ndani ya kinywa chake,
But if you're a person, when you're taught the word and you think about it, you meditate on it, like how a goat chews a grass in his mouth, and you put action in it, you have a glory.
na unalifanyia kazi, una heri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimeanza na mivalio.
I started with dressing.
Watu wanapoona mivalio yetu,
When people see the way that we dress, as children of prophetess, as children of Mount of Olives, when people see the way that we dress, they will glorify God according to the way that we dress.
sisi wana wa manabii, sisi wana wa mizeituni, watu wanapoona tunavyovaa watamtukuza Mungu kufuatana tu na mivalio tunayoivaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Mtu anayemtukuza Mungu
When a person glorifies God,
hawezi kuwa na mivalio mibaya.
they will not have a bad type of clothing.
Hawezi kuwa mtu wa kuonesha nguo zake za ndani.
They will not show their inside clothes.
Vijana wengi anapovaa suruali inashuka chini kabisa.
A lot of youth, when they get dressed, or pants, they put it low.
Unajiuliza, huyu ni mtoto wa mchungaji hivi?
You ask yourself, this person, are the children of a pastor?
Huyu ni mtoto wa mwalimu wa kanisa?
This person, are the children of the teacher in the church?
Huyu ni mtoto wa kiongozi wa wana wa manabii?
This person, are the children of the leader of prophetess?
Hivi kweli watu watamsifu Mungu aje?
How will people glorify God?
Jinsi tunavyolea watoto wetu kwanza.
How we take care of our children first.
Ikiwa uko na mtoto anavaa hivyo, hajizaraulishi yeye, Iko na kudharaulisha wewe mzazi, kwa sababu wewe kuna kitu umebeba cha Mungu.
If you have a child that dressed that way, they are not Shaming themselves. They're shaming you as a parent. Because you, there's something that you carry from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Umkemee, umkatalie, asiwe na kuvalia hivyo.
Rebuke them. Refuse. Don't allow them to dress that way.
Hata kubadilisha rangi ya mwili, unajipaka mafuta, unanawia.
Even to change their body's color. You put lotion on your body and you take shower.
Mtoto wa mchungaji, mke wa mchungaji.
The child of a pastor, a wife of a pastor.
Watu waonapo jinsi tunavyofanya,
People, when people see the way that we act,
hawadharau yule mtoto, hawadharau yule mke, watadharau kile chombo cha Mungu.
they're not shaming that child. They're not shaming that wife. They will shame that instrument of God.
Amen. Amen.
Watasema yule yuko anaenda kuhubiri nini?
They will say, what are they going to preach?
Mbona nyumba yake inamshinda?
How come they fail to take care of their house?
Hivi.
Ni mtoto wa mchungaji,
It's a child, it's
Amen.
lakini ana mdomo wa kutetana sana,
a pastor's child, but they gossip a lot.
Unaona kule.
ana mdomo wa kutukanana sana.
They curse a lot.
Hawezi ukamweka chini ukamshauri.
You cannot put them down and counsel them.
Sisi wazazi,
As parents,
niombe tuwashauri watoto wetu,
let me ask us to advise our children.
Amen.
kwa sababu kuna mambo tunayabeba, mambo ya Yesu.
Because there's something that we carry, the things of Jesus.
Watu wamtukuze Mungu hata kupitia watoto wetu.
Let people glorify God, even through our children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Sitaki nikukawize.
I don't want to delay you.
Unajua hata kusuka
You know, even braiding, this braiding your hair,
hii kusuka nywele, unapokuja mbele za Mungu
when you come in the presence of God
umesuka,
and you braid your hair,
wengi wanasema sio dhambi,
a lot of people say that it's not a sin.
wengi wanasema sio kosa,
A lot of people say it's not a mistake.
lakini mimi nikisoma Biblia yangu inaniambia kusuka ni dhambi.
But when I read my Bible, it tells me that braiding hair is a sin.
Amen.
Lakini Biblia haijakukataza kutengeneza nywele, haijakukataza usisafishe nywele.
But the Bible did not say don't take care of your hair. It hasn't failed you to take care of your hair.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko tunafundisha waombaji
We are teaching intercessors
na wale ambao wako kwenye maandalizi ya kuitwa waombaji.
and those that are in preparation of being called intercessors.
Ikiwa uko hapa, uko muombaji, sababu kuna mahitaji unajiombea,
If you're here, you're a prayer warrior. Because there's needs that you pray for.
na watu huko wanajua umekuja kwa maombi, unakuja kuomba.
And people there know that you came to pray. You came to pray.
Ndio maana mara nyingi sio vizuri kusubiri subiri uombewe tu, mambo mengine jiombee mwenyewe.
And that's why a lot of time, it's not good to just wait to be prayed for. Other things, pray by yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Marafiki zetu
My friends,
wanapotuona
when they see us, our friends, when they see us,
na wao pia wamtukuze Mungu.
let them also glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Lakini unapoanza kumwambia rafiki siri zako
But when you start telling your friend your secrets that you're doing,
unazozifanya, jinsi alivyokuwa na kuamini, siku atasikia umemfunulia siri zako za siri
how they used to trust you, that day that you reveal your secret to them, that you're doing, they will not believe you again.
unazozifanya, hata kuamini tena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Na ikiwa bado angali mwanza mwaka wa imani,
And if they're still low in faith, you take them back.
utamrudisha nyuma. Ikiwa ni rafiki yako, Jumapili ulimleta kanisani, akaamini kupitia wewe, jioni unaenda mkamata, eh bwana, twende tukunywe pombe, unamrudisha nyuma.
If this is your friend, Sunday you brought them to church, they believed through you. In the evening you want to pick them up. Oh, let's go and get drunk. You're taking them back.
Atasema ki mwenyewe nilikuwa ninategemea ya kwamba anaamini Mungu, ni mlevi kumbe.
They will say, how? I used to look up on you, that you believe in God. How come that you're a drunkard?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Mwenyewe alinipeleka kanisani,
The one that took me to church,
anaweza kanishauri tena nitoe mimba.
how can they advise me to do abortion?
Amen.
Amen.
Mwenyewe alinipeleka kumaombi, anavaa kanzu sawa ya kwangu,
The one that took me to prayer, and they're wearing this type of dress like mine.
anaweza kaleta tena maneno ya kutetana.
They can bring gossiping words again.
Hawezi Mungu kupitia wewe, sababu tayari amekugundua ni nini umebeba.
They will not glorify God through you. Because already they've already realized what you carry.
Atasema wewe unakuja maombi na uko kwenye njia zingine.
They will say that you come to prayer, but you're in another way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina, amina, amina.
Sisi watu wakati tunapokuona unakuja kwenye huduma za Mungu, sisi tunakuangalia angalia.
As people, when we see you, you come in the ministry of God. As we just look at you, you, starting from you to your children, to your husband, to your children, to your wife, to your friends.
Kwanza wewe, kwanza watoto wako, mume wako, watoto zako, mke wako, rafiki zako, sisi tunakutazama tu, macho ni kwako.
As we just look at you, the eyes is on you.
Siku tutasikia kwamba umeenda kinyume, sisi tena wale wale tutaanza kukucheka.
The day that we hear that you have went aside, as the same people, we start laughing at you.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndio maana nimesema watu waonapo matendo yetu
That's why I said, when people see our deeds, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Watu wanapoona ninavyopiga kayamba hapa
When people see how I play this drum here, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wanapoona niko napiga ngoma hapa
When people see me here playing the drum, let them glorify God.
na wamtukuze Mungu. Haleluya.
Amen. When you prophesy,
Unapotabiri, jinsi tumeshuhudia umetutabiria hapa, hata sisi tumshukuru Mungu na tumtukuze Mungu.
as we testify that you prophesy here, let us thank God and let us glorify God.
Tumtukuze Mungu kupitia wewe ambaye umesema na Mungu.
Let us glorify God through that you spoke to God.
Sio useme na Mungu sasa hivi alafu ikifika jioni uwe tena mchawi tena.
It's not for you to speak to God right now, and then later on in the evening, you to be a witchcraft.
Watu kweli watamshukuru Mungu watamsifu.
How will people glorify God when they see that?
Halo? Mimi nimekushuhudia umejazwa, umezunguka.
I testify I've been a witness. You are filled here.
Alafu tena kesho nije nikuote huko.
But then tomorrow let me dream about you.
Unaingia nyumba yangu tena.
You want in my house again.
Uko napenda kwa kuzini na mimi.
You want to have sexual morality with me.
Hivi kweli mimi nitamshukuru Mungu kupitia wewe?
How will I glorify God through you?
Nikuote unakuja kukamata mtoto wangu usiku.
For me to dream that you came to took my child in the night.
Mimi sitamtukuza Mungu kupitia wewe.
I will not glorify God through you.
Si ndio jamani?
Isn't that right?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mumelala?
Are you guys sleeping?
Nimekawia. Tusome Danieli.
Let's read the book of Daniel.
Mtu mwingine sasa anaweza akanisaidia.
Another person can help me now.
Sura ya 3 mstari wa 25.
Daniel chapter 3 verse 25.
Watu wanapoona unavyotoa sadaka
When people see how you offer an offering, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu waonapo unapotoa sehemu ya 10
When people see you giving tithe, let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Nyarugusu alikuwepo baba mmoja,
In Nyarugusu, there was one father.
ndiye alikuwa anaongoza, ndiye alikuwa mchungaji mkuu wa kanisa la Ute Msepaki.
He was the senior pastor of that church.
Maana mimi nilikuwa Msepaki.
Because I was in the Pentecost.
Yule baba alikuwa anaitwa Abubakar.
That mother was called Abu Bakr.
Watu walivyokuwa wanamuona
People, when they used to see her,
walikuwa wanasema huyu baba na Mungu.
they used to say that this man has God.
Sababu kama ni kutoa, alikuwa mtu wa kwanza kutoa.
Because it's his offering. He was the first person to offer.
Michango hii yeye alikuwa anatoa zaidi.
And this contribution, he used to offer beyond.
Na ikiwa ni kufundisha, alitufundisha.
And when it's time to teach, he teaches us.
Na tulipokea mengi kutoka kwake.
And we receive a lot from him.
Wakati alipofariki, alifariki tu la ghafla.
When he died, he died just, and we were surprised.
Sisi tukashangaa. Tukasema imekuwaje?
We said, how come our pastor just left?
Mchungaji wetu ameenda, mwangalizi wa makanisa yote ya Ute Msepaki, akakufa pale kambini ya Nyarugusu.
The senior pastor of the whole church, he died there in the village of Nyarugusu.
Watu walianza kulia kwa sababu walikumbuka matendo aliyokuwa akiyafanya.
People started to cry because they remember his good deeds.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu walikumbuka matendo yake aliyokuwa akiyafanya.
People remember his deeds that he used to do.
Hata watu wakumbuke, hata watu wamtukuze Mungu kufuatana na matendo unayoyafanya.
Let people remember. Let people glorify God according to the deeds that you do.
Isiwe matendo mabaya, lakini iwe matendo ya kumrudishia Mungu utukufu.
Let it not be bad deeds, but let it be deeds that give God glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Je,
Question.
Umeeneza matendo mazuri ya kusababisha watu wengine wamtukuze Mungu?
Are you doing good deeds that make others glorify God?
Ni swali ujiulize
It's a question to ask yourself.
hapo ulipo, ndugu yangu anaponiona, je, iko na mtukuza Mungu kupitia mimi?
Where you are, my beloved, when they see you. Question, are they glorifying God through me?
Sababu kuna nyumba zingine
Because there's other houses,
ukifokeana tu na dada yako,
when you start arguing with your sister, if they are Mubembe,
ikiwa ni Mubembe anasema no maombi mwayo,
they say something like that.
ikiwa ni Mswahili anasema na maombi mnaenda kabisa.
If they speak Swahili, they'll say, you go to prayer.
Shi tenuwengo mmenu maombi kweli watango tola uishile kabisa. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni sifa nzuri jamani?
Is that a good glory?
Hapana.
No.
Nilisema hivi. Sasa dada yako ukipigana na yeye, yeye ataanza kukuambia hivi, na maombi unaenda shi na wewe hiyo maombi yako
Now, if you're arguing with your sister, you start fighting with them. Then they'll start telling you, you can go to prayer. Huh? And you that your prayer.
naweza nikafurahi kabisa, unakuja na pepo huko.
I've been happy if you come with demons.
Dada yako wa nyumba yenu iko anakuambia hivi, aidha mama yako ndio anakuambia hivi, unakuja kufanya nini maombi?
Your own blood sister. They're telling you that. Or if your mother is telling you that. Now what are you coming to do in prayer?
Bado watu wa nyumbani hawajamtukuza Mungu kupitia wewe.
People at home, they still haven't glorified God through you.
Bado mke wako hajamtukuza Mungu kupitia wewe mume wako.
Still, your wife hasn't glorified God through you.
Bado watoto wako hawajamtukuza Mungu kupitia wewe mzazi wa watoto.
Your children haven't glorified God through you as a parent.
Tutakuwa tunakuja kufanya nini?
What are we coming to do?
Ndio maana Biblia inatuambia mafundisho yaanzie nyumbani mwako, sababu watu wakiyapokea wapokee waonapo matendo kwanza ya nyumbani yako salama.
That's what the Bible says. That teaching, let it start in your household. Because when people receive it, let them receive it when they see the deeds at home. When it's good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amina, amina.
Amen.
Ndio maana nimesema
And that's why I said,
hata mke wangu aonapo matendo yangu, na yeye amtukuze Mungu kupitia mimi.
even when my wife sees my action, let them also glorify God through me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe unapoyaona matendo ya mchungaji Mama Anna,
You, when you see the deeds of a pastor, glorify God because you see that it's good.
umtukuze Mungu kwa sababu unayaona ni mazuri, si ndio jamani?
Isn't that right, beloved?
Na ndivyo hata na wewe
And in the same way, you also,
inakupasa watu wamtukuze Mungu kupitia wewe.
it's a must for people to glorify God through you.
Ikiwa tumeona Danieli,
Let's read in the book of Daniel.
tunaweza tukasoma sura ya 3 25 hadi 29.
Daniel chapter 3 and verse 25 to 29.
Anza 25 29.
Starts to 25 all the way to 29.
Kitabu cha Danieli sura ya 3.
Tunasoma kitabu cha Daniel sura 3 mstari ule wa 25 tunashuka.
Ndio. Ndio.
Mfalme akasema,
Mfalme akasema,
tazama naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto,
tazama, nimeona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto.
I see four men walking in the fire.
hawajafungwa wala kudhurika.
Watu hao hawajafungwa wala hawajazurishwa na kitu chochote.
These people are not bound or unharmed.
Naye mtu yule wa nne aonekana kama mwana wa miungu.
Naye yule mtu wa nne anaonekana kama mtu wa miungu
And that fourth person looks like a son of God.
Ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na kupaza sauti,
na kupaza sauti,
Shadraka, Meshaki na Abednego,
ewe Shadraka, Meshaki na Abednego,
Shadrach, Meshach, Abednego,
watumishi wa Mungu aliye juu sana,
ninyi watumishi wa Mungu aliye juu,
you servants of God that are high,
tokeni njoni hapa.
tokeni njoni hapa.
come out and come here.
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto.
Ndio wakatoka ndani ya moto.
That's when Shadrach, Meshach, and Abednego came out of the fire.
Nao maliwali, wasimamizi, watawala na washauri wa mfalme
Waliwali, masimamizi, watawala, wafalme wote wakafanya nini?
The governors, the royal advisor, and all priests,
wakakusanyika kuwazunguka.
Wakakusanyika kuwazunguka.
they gathered around them.
Waliona kwamba moto haukuwadhuru miili yao
Haukuwazuru.
Wala unywele wa vichwa vyao haukuungua,
Wala nywele hazikuungua,
majoho yao hayakuungua,
wala nguo zao hazikuungua.
wala hapakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao.
Hapakukuwa na harufu ya moto.
Ndipo Nebukadneza akasema,
Nebukadneza alipoona makuu hayo,
When Nebuchadnezzar saw these great deeds,
ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
let it be praised the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
ambaye alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake.
Haleluya.
Walimtumaini na kuahidi, walimtumaini na kukaidi amri ya mfalme, nao wakawa tayari kufa kuliko kumtumikia au kuabudu mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wao.
Ndiyo Mungu wao.
Nishuke
29
29 na ndio mwisho. Kwa hiyo ninaamuru kwamba
anaamuru sasa, tumsikilize sasa.
watu wa taifa lolote au lugha yoyote
Watu wa taifa yote, aidha lugha yoyote.
People of all nations, all cultures.
watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mungu wangu, huko naenda haraka kidogo, hapo ndio nataka niseme.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Acha nianze hapa 29.
Walipoona Nebukadneza alipoona hayo makuu ya Mungu, watu wa taifa, sio taifa tu, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, akawaamuru sasa, wakati ameshayaona matendo makuu ya Mungu yaliyopitia kwa watumishi hao,
When they saw Nebuchadnezzar, when he saw this greatness of God, people of nations, it's not only nations, people of every nation, people of every language, he decreed them. When he saw the greatness of God that happened through these servants,
yaliyopita kwa watumishi hao, matendo makuu ya Mungu.
that happened through these servants, the great deeds of God.
Na ndilo somo letu.
And that's our scripture.
Watu waonapo matendo yetu wamtukuze Mungu.
When people see our actions, let them glorify God.
Wakati Nebukadneza alipoyaona matendo ya hawa vijana, hebu sikia sasa alivyosema.
When Nebuchadnezzar, when he saw that deeds of this youth, listen what he said.
Akaamuru nini?
What did he decree?
Kwa hiyo ninaamuru kwamba watu wa taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote
Ndio wa taifa yote, lugha yoyote, watakaosema kitu chochote kwa hawa
dhidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego
dhidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
wakatwe vipande vipande
wakatwe vipande vipande,
na nyumba zao zifanywe kuwa malundo ya kokoto.
na nyumba zao zifanywe kuwa malundo ya kokoto.
Kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Hakuna Mungu mwingine. Yesu wewe. Tupigie Mungu makofi kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu hakuna Mungu mwingine.
Because there's no other God.
Vijana hawa wametumbukizwa katika tanuru la moto ili waungue.
This youth, they were thrown in the furnace of fire so they can be burnt.
Cha ajabu hawakuungua.
The miracle thing, they were not burnt.
Nebukadneza mfalme
Nebuchadnezzar the king,
akaona matendo ya ajabu.
he saw a great deed.
Unajua ilikuwa kupitia wanani?
You know it was through who?
Watumishi wa Mungu, Meshaki, Shadraka na Abednego.
The servants of God. Shadrach, Meshach, and Abednego.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alipoyaona matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya, ndipo akaamuru yeyote ambaye
When he saw the great deed that God did, that's when he decreed, whoever
hatafanya nini? Yeyote ambaye hatashuka na kuabudu Mungu wa hawa vijana na akatwe vipande vipande.
will not bow and worship God of this youth, let them be cut into pieces.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko na Mungu mzima, na ikiwa tuko na Mungu, acha watu wamtukuze Mungu.
We have a living God. And if we have God, let people glorify God.
Watu wamtukuze Mungu, watamtukuza Mungu wakiyaona matendo yetu yale tunayoyafanya.
Let people glorify God. They will glorify God if they see our good deeds that we are doing.
Ikiwa tunakubali kuamini Mungu na tuamini kweli, tusimchanganye Mungu na makwazo.
If we accept to believe in God, let's also believe truly. Let's not mix God with our anger.
Biblia inasema makwazo haina budi kutokea, lakini ole wake mtu yule anayeleta makwazo.
The Bible says, anger it always comes, but better for a person that brings anger.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ikiwa kutakuwa na makwazo yoyote ndani ya mlima wa Mizeituni, ikiwa kutakuwa makwazo yoyote ndani ya kundi la wana wa manabii,
Woe to the person that will bring anger in the Mount of Olives. If there be any type of anger in the group of children of prophetess, anger will always come.
makwazo haina budi kutokea. Tunapoitwa Asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilishawahi kuona na kushuhudia, tuko kwenye huduma, mtu msimamizi sasa anaenda anaambia mwimbishaji, saa zinaenda.
I've witnessed and also testified. We were in a ministry. The leader of that ministry, he goes and tells the singer, time is going.
Mwambia wapigaji wa ngoma wakate ngoma, saa zinaenda.
Tell the drum player to cut the drum. Time is going.
Mwimbishaji na yeye alishapelekwa hivyo, anaanza sema hira baba baba, huku msimamizi anamwambia saa zinaenda.
The singer, they've already taken. They start speaking. They start speaking in tongues. Here the leader is telling him, time is going.
Msimamizi alitoka pale akaenda kunyang'anya ngoma, alishakwazika sana, kwazika hivyo jamani.
The leader came from there. He went and took away the drum. And he was angry. Isn't he angry, right?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Ni makosa kihuduma,
It's a mistake in ministry.
umekwazika na makwazo haina budi kutokea.
You're angry, and the anger always comes.
Hii kuja kunyang'anya mti, unabeba na ngoma.
Here to come and take away the stick, you carry the drum.
Sisi ambao tuko pembeni, sisi tunaowaona wale wagonjwa ambao wanakuja kwamba mtawaombea, wataanza kusema msimamizi hapo
As that we are around, as that we see, those sick people that came, that you will pray for them. They'll start saying, that leader is something.
anamkasirisha msimamizi.
They're making that leader angry.
Sasa haitokuwa tena somo zuri,
Now it will not be a good example.
haitokuwa somo zuri.
It will not be a good example.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Kumbuka somo langu linasema watu waonapo matendo yetu wamtukuze Mungu.
Remember your scripture. It says, people, when they see your good deeds, let them glorify God.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Ukisoma kitabu cha, nataka kumaliza, ukisoma kitabu cha Yohane sura yake ya 4 mstari wa 15 hadi 18, hapa utaona habari za mwanamke mmoja anaitwa Tabita.
I'm about to finish. If you read the book of John, chapter 4, verse 15 to 18, here you see a news of one woman that was called Tabitha.
Huyu mama iko na historia nzuri.
This mother, she had a good story.
Inawezekana yeye angali wa kwanza.
Maybe she was the first one.
Historia zake zinajulikana sana.
Her story is known a lot.
Alikuwa na kazi ya kushona nguo.
She had a work to sew clothes.
Huyu mama inajulikana matendo yake ya kwamba alikuwa anashona nguo.
And this mother, her deeds were known that she used to sew clothes.
Mjane akikuya, mzee akikuya, anamshonea nguo.
When a widow comes, when an elder comes, she showed their clothes.
Biblia yangu inasema yule mama alipokufa, ndugu zake na watu waliokuwa wakimzunguka wakalia kwa sauti, wakaita watumishi wa Mungu, wakamuita Petro, wakamuita Yesu, wakasema ndugu yetu amekufa, tunaomba tafadhali mjaribu kuangalia matendo yake aliyokuwa akitufanyia.
My Bible says that mother, when she died, her beloved and everyone that was around her, they cried with loud voice. They called servants of God. They called Peter. They called Jesus. They said, our beloved has died. We ask you, please, try to find, try to check the deeds that she used to do to us.
Wakati mtumishi wa Mungu aliingia chumbani na huyu mama, alipoomba maombi, Biblia inasema huyu mwanamke alipona.
When the servant of God entered in the room with this mother, when they prayed a prayer, the Bible says that woman was healed.
Unajua kwa nini alipona?
You know why she was healed?
Wajane walilia.
Widows, they cried.
Maombi ya hao wajane ilikuwa inasema, Mungu wa mbinguni yakumbuke matendo ya Tabita, kwa sababu alikuwa anatushonea manguo.
The prayer of fire of that widow, he used to say, God of heaven, remember the deeds of Tabitha, because she used to sew clothes for us.
Mama huyu alikuwa mzuri sana, alikuwa na matendo mema.
This mother was really good to us. She had a good deed.
Mungu wa mbinguni, tutashonewa nguo na nani tena?
God of heaven, who will sew our clothes again?
Tunaomba umulamushe hapa amelala.
We ask you to wake her up where she's sleeping.
Mungu aliposikia yale maombi ya wale wamama, alipoona matendo ya huyu mama jinsi alivyokuwa, maiti ilisimama na ikatembea.
When God had that prayer of those widows, when he saw the deed of that woman and the way that she used to live, the death woke up and started to walk.
Tabita alisimama na akatembea.
Tabitha woke up and she started to walk.
Hebu nataka nikwambie, hata wewe ukifa, watu walie kwa yale matendo unayoyafanya,
Beloved, I want to tell you, even if you die, let people pray for the deed that you do.
wamkumbushe Mungu.
Let them remind God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamkumbushe Mungu.
Let them remind God.
Haleluya.
Amen.
Hapana hivi macheo.
Not with these titles.
Hapana sema mimi nikifa leo watu ndio wamlilie Mungu.
Do not say that if I die today, people to cry to God.
Baba, mbona kiongozi wa wana wa amekufa?
Father, look at the little children of a person died.
Tunaomba mlamushe hapa alipo.
Wake him where he is.
Hapana.
No.
Usilie sema baba, mbona mchungaji wetu ametuacha?
Don't cry, oh Lord, welcome my pastor left us.
Tunaomba mlamushe.
We ask that you wake her up.
Hapana.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Matendo unayoyafanya ndiyo yanaweza yakasababisha hata sisi tunaokuombea wewe upone.
The deeds that you do, that's what can make even us who pray for you, for you to get healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Zaburi sura ya 68
The Bible says in the book of Psalms, Chapter 68,
Tusomee Zaburi, mtumishi wa Mungu. Zaburi 68
Psalm 68,
mstari wa 11 tu.
verse 11.
Biblia inawaita hao wamama kuwa ni wanani?
The Bible called this woman to be who?
Wamama msijichanganye.
Zaburi 68
Mothers.
68
Psalm 68,
mstari wa ngapi?
wa 11
verse 11.
Mstari wa 11 unasema, Bwana alitangaza neno, waliolitangaza neno hilo walikuwa kundi kubwa.
inasema.
Amen.
Ndio.
Nishuke.
Endelea.
Wafalme na majeshi walikimbia upesi.
Ulisoma 11?
Ni Kiswahili tofauti, ni hiyo hiyo tu.
Kiswahili mwalimu.
Yes.
Soma hii hapa.
Kiswahili.
Soma hiyo.
Ile Swahili.
Sorry.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio.
Tusome Zaburi 68
6 na 8.
na mstari wa 11.
Inasema inawaita hao wamama kuwa ni wanani?
Inasema hivi: Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema
Ndio. Wanawake watangazao habari njema
ni jeshi kubwa.
Women who proclaim the good news.
ni jeshi kubwa.
It's a big army.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia inawaita hao wamama hao wanaolitangaza neno la Mungu ni jeshi kubwa.
The Bible called this woman that could proclaim the word of God. It's a great army.
Lakini muwao wamama hao ndio wananawia, hao wanaolitangaza neno njema ndio wanabadilisha miili yao tofauti na ile miili ambayo Mungu aliwaumba nayo.
But among those women, that's where they follow. The same people who proclaim the good news, they're the ones changing their body color. They're changing their body's color.
Hao wanaoitwa ni jeshi kubwa ndio wanadharaulisha Mungu mitandaoni hao, ndio wanajiposti uchi hao.
Those are called big army. It's the same people that shaming God in social media. It's the same people posting themselves naked.
Hao wamama hao wanaoitwa ni jeshi kubwa.
The same woman. They're called big army.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Hao wanaoitwa ni jeshi kubwa
Those that are called big army,
wako wanalala saa 10, saa 11.
they're sleeping at 4 or 5.
Ukimuuliza uko nafanya nini?
When you ask them, what are you doing?
Niko na chat na my friend.
They're chatting with friends.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Anashindwa hata kujipa muda wa kuomba Mungu.
They fail to take time to pray.
Huyo ndio jeshi kubwa huyo.
And they're called big army.
Amen.
Sasa tutasemaje hapo sasa?
What will you say there?
Ni Mungu gani tutamtukuza kwake?
What type of God we will glorify there?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Roho Mtakatifu aliwashukia kama maji ya Mwokozi. Kawashukia Roho wa Bwana kawashukia kama maji ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama.
Yawe kawashukia Hata na wachungaji,
Even to the pastors.
watu waonapo matendo ya wachungaji
When people see our pastors act, let them
wamtukuze Mungu.
Amen, amen.
glorify God.
Hata sisi wainjilisti, watu waonapo matendo yetu sisi tunaoitwa ni wainjilisti
Even to us evangelists, people see our deeds as who are called evangelists. Let them glorify God.
wamtukuze Mungu. Watu waonapo matendo ya walimu wamtukuze Mungu.
When people see the deeds of teachers, let them glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha.
Oh, ushuke wa Bwana, ushuke.
Nataka niombe na wewe kwa sababu nimemaliza. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha.
Ushuke utujaze.
Ushuke.
Roho wa Bwana. Inawezekana labda kuna kitu kidogo
Maybe there's something a little
ambacho kinakubana, ambacho kinakufunga, ambacho kinasababisha watu Wasimtukuze Mungu kupitia wewe.
that is holding you, that is bounding you, that makes you People to not glorify God through you.
Nitakuomba tu, utafunga macho yako, tutaomba Mungu kwa pamoja.
I will ask you, you will close your eyes and we pray to God together.
Mungu akufanyie wepesi wa kukuondolea hicho kitu ambacho kinakufanya watu wasimtukuze Mungu kwa sababu yako.
God to enable you and remove that thing out from you that's making you people to not glorify God because of you.
Na wakati una maneno mazuri ndani ya kinywa chako, yanaweza kusababisha watu wakamsifu Mungu, watu wakamtukuza Mungu kwa sababu yako.
And time. And when you have a good word in your mouth, it can make people to glorify God, people to lift God because of you.
Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Roho, ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Tata Roho, utujaze. Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Kwa kweli yako matendo ambayo yanasababisha usitukuzwe kupitia sisi. Matendo tunayoyafanya Mungu hayakupendezi machoni pako, yanasababisha jina lako lisitukuzwe. Baba, yasamehe matendo yetu, yaoshe matendo yetu, hata njia zetu watu wanapozitazama wanashindwa kukutukuza. Watu wanapotazama njia zetu, sisi wavaa makanzu, njia ambazo hazikupendezi kabisa, sisi wabeba Biblia, sisi wabeba masuti, sisi ambao tunasimama kwenye madhabahu yako, watu wanapoyaona matendo kabisa wanashindwa kukujia wewe. Mungu, tusamehe tu, yaoshe matendo ya kila mmoja kwa yale ambayo wanadamu hushindwa kukubali jina lako, hushindwa kukubali wewe Mungu, kwa sababu ya matendo yetu mapotovu, kwa sababu ya njia zetu zisizokupendeza. Baba, usamehe tu, urehemu kila mmoja wetu. Zaidi ya yote Bwana, bariki yule ambaye amelisikia neno hili na imani ya kwamba atabadilika. Nina imani ya kwamba ataoshwa kwa damu yako. Nina imani ya kwamba utamvika nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tubarikiwe na wewe Bwana, utuwezeshe kila leo ili tukujue Mungu, na watu waonapo matendo yetu wakutukuze wewe, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Bwana asifiwe. Mwakole. Mwakole. Aliye na neno
Ana ushuhuda.
imetoka. Kwa hiyo kama kusikia hapo basi hakuna kusikia.